Personally nimeshaona watu wengi sana, sio 10, sio 20, ambao wameenda kufanya biashara ya madini wakainvest milioni 100, 200, 300 na hata zaidi, zote zikaishia kupotea, lakini hakuna hata mmoja ambaye ameshakuja front na kusema kwamba biashara ya madini ni scam. Na ukienda kuuliza watu ambao wamefanikiwa kwenye biashara hii ya madini kwamba kwa nini hao wamefeli, watakwambia walikosa research, walikosa kuwa na mentors, walikosa kuwa na information za msingi za kuwafanya wafanikiwe kwenye hii biashara. Na what's happened, the same person akitoka kwenye biashara ya madini akija kwenye trading, hana maarifa, hana experience, hana mentor, hana chochote, akadeposit dola 100 yake akaanza kutrade, akipoteza utasikia forex trading ni scam. Na hata ikitokea mtu akaelezwa uhalisia wa kwamba umepata matokeo uliyoyapata kwa sababu huna moja, mbili, tatu, anai sasa hapa nazidi kwenda kupoteza zaidi, kwa sababu inakuwaje nianze kujifunza? Mindset yake toka mwanzo ilikuwa ni kwamba naweza nikaingia tu nikachota pesa nikaenda kufanya vitu vyangu vingine. Anaona this is not possible, na hata akiamua kujifunza anaona kabisa kwamba sasa nimejifunza na deserve mafanikio, sina haja ya kuweka bidii yoyote. Na asipopata hayo mafanikio atatoka kwenda kusema yule mtu fulani nilojifunza hajanipatia mafanikio ambayo nilikuwa nayataka. Lakini kiuhalisia mafanikio ni very subjective. Kuna factor nyingi sana za kufanya mtu aweze kupata mafanikio, sio tu kupata mafunzo sahihi. Mtu anaweza akapata mafunzo, lakini kama ataamua kuwa mzembe, there is no any way atapata matokeo, na hicho ni kitu ambacho kinajulikana. Ndio maana kwa mfano ukija kuna msanii kafanya master class juzi, hawezi ukaja baada ya miezi 6 ukaanza kuuliza wasanii waliofanikiwa kutoka kwenye ile master class wako wapi? Kama wasanii hawajafanikiwa kwenye ile master class, basi zile pesa ambazo wamelipia wamekuwa scammed, kwa sababu it is well known. Ila tukija kwenye trading ndio nakuta mtu atasema "Ah, yule kalipia, mbona sijaona kama amefanikiwa?" Kwenye career nyingine watu hawahoji vitu kama hivi. We have to change this narrative, na kila mtu anapaswa kujua kwamba trading ni career kama career nyingine, na ukishindwa kuheshimu mchakato wake, basi usitegemee kupata matokeo kabisa.